Guys, how are you? How are you today? Kwa wale wote ambao tunafuatiliana kwenye group letu la Wekeza na UTT. Guys, hili group linahusika na vitu vingi sana. Kwa kuwa tulianza na Wekeza na UTT ndio maana lipo hivi, lakini nahusika na jinsi ya kutengeneza pesa mtandaoni. Kuna kozi ya Fiverr kwa wale wote ambao wanahitaji kujifunza namna ya kuuza ujuzi wao mtandaoni, wanaweza wakaingia hiyo kozi. Itaisha tarehe 30 mwezi huu August, mwezi wa 8. Tarehe 30 mwezi wa 8 ikishapita, hiyo kozi haitokuwa bure tena, itawekwa hapo price yake, lakini price yake haitozidi 20,000. Haitopungua 20,000, not haitozidi. Inaweza ikazidi 20,000 lakini haitopungua 20,000. Kwa wale wote ambao niliwaambia na video yangu nilitoa kuhusiana na MTFE, habari zenu tunazo, na nilishatabiri muda mrefu sana kwamba MTFE is a Ponzi scheme. It is a Ponzi scheme. Watu wakanicheka, watu wakaniona mimi mjinga, watu wakanitukana sana kama kawaida yao. Guys, ukiona mimi nimekuambia kitu, ujue nimekifanyia utafiti. Hii haikuanza leo, ilianza toka kuna siku kadhaa hapa nyuma zilizopita. Hebu ngoja niangalie tuliiweka lini. Yes, this one here ilikuwa ni Jumaa Agosti 6. Leo ni Agosti 11. Kwa hiyo kama siku 5 zilizopita walizima server yao kama unavyoona hapa. Hii server au wengine wanaita server ilizimwa. Ilivyozimwa kukawa hakuna kitu kinachoendelea. Baadaye wakaiwasha tena. Mimi nikawaambia kinachotokea hapo saizi ni kitu kimoja tu. Hawawezi hao hata siku moja, hawawezi hata siku moja kuna nini kuweza kuzima hiyo kitu kabla ya vitu vingine bado havijakamilika. Kwa hiyo kama hapo maana yake hii kitu wataiwasha tena, lakini kilichokuja kutokea wamewasha server au server, hakuna pesa inayotoka. Kwa hiyo kilichopo guys, wale wote waliowekeza kwenye MTFE imekula kwao. I told you over and over and over again. Hii sijawaambia watu muda mrefu sana, lakini nilishatoa video kuhusiana na MTFE na nikawaambia watu guys, hii ni Ponzi scheme, ila watu hawaelewi kitu ambacho kinachoelekea. Mimi nikikwambia Ponzi scheme, jua kabisa siwezi kukuongopea. Kwa hiyo watu wametoa pesa toka Jumapili mpaka leo hii hakuna pesa inayotoka. Kwa hiyo walivyozima ile server kipindi kile, maana yake ndio ilikuwa imetoka hiyo. Kwa wale wote ambao wanahisi hii ngoma bado itaendelea, hebu nipe comment hapo chini. Unahisi MTFE ishapita, ishakula vichwa vya watu, au unajipa moyo kwamba na wewe wanawezekana kawa bado? Lakini kwangu mimi hii ni Ponzi scheme. Ponzi scheme yoyote ile, siku yoyote ile itakuja itakula za uso. That's the thing guys. Okay guys, have a nice day. Kwa wale wote ambao wanahitaji kujifunza kuhusiana na nani ya mtandaoni, leo ni tarehe 11, kwa hiyo zimebaki siku 19 tu kabla ikozi haijawa ya kulipia. Kama utahitaji, hebu mpe mwenzako, mjulishe aweze kuja kujifunza.